Mambo vipi mzee wangu?
Ah, safi, karibu.
Ile siku ambayo ilikuwa nasubiriwa kwa hamu kubwa ya tarehe 19 ya dabi ya Kariakoo, dabi ya Afrika Mashariki na Kati, dabi ya Tanzania ndio imefika. Kesho ni tarehe 19, unaenda kukutana na mtani, unaenda kumkabili vipi mtani kesho?
Ah, kesho ushindi, kesho ushindi. Unajua si rahisi na jamaa tupige mara nne, si kawaida ya timu hizi mara nyingi na. Kwa hiyo mimi binafsi nakwambia kesho ushindi upo tena mkubwa sana kuliko leo.
Huoni kama wameshakuzoea na kesho wanaingia kama kawaida yao?
Ah, bwana mdogo nikwambie, dabi ya Simba na Yanga haina mazoea. Simba na Yanga haina mazoea. Hata kama utampiga mwenzako mara tatu, lakini kila wakati ukiingia lazima uwe bora. Ambao tayari tumeshakupiga
Wote watu
watu wa town.
mbona kama mmenyong'onyea hivi mapema sana,
Hamna hata kidogo, hakuna kunyong'onyea. Walipokuwa wanaingia wao, sisi tumekujua. Ndio maana safari hii kelele wamesikia wanazo, wamesikia wana kelele Young Africa, hawana kelele.
huoni mpaka watani jirani zenu hapo wanataka kuondoka na nyinyi kesho?
Eh bwana, unajua bibi harusi kama anakutaka wewe, bwana harusi unataka kwenda kufunga ndoa, bwana bibi harusi, ngoja tukutane, tunataka siku kumi, twende tukamalize mchezo. Wewe nitafute muda kama huu. Saa hii saa ngapi? Saa 2, fanya saa 3.
Bwana harusi apigi nini?
Bwana harusi akitakiwa na bibi harusi, twende ukafunge ndoa, lazima uende. Sisi wanaume hatuna kelele. Nimekwambia wao wanakuingilia kila siku, sisi tumeshakuziba,
Wao wanapoingilia kila siku wanasema wamesha kuziba.
tumeshakuziba.
Unakosaje? Tukutane kesho Benjamin Mkapa pale, majira ni yale yale, muda ni ule ule, saa 11 jioni kinapigwa. Unakosaje mwananchi? Shabiki wa Simba wa Yanga, tukutane kwa Mkapa kesho. Bwana, asante sana.
Asante sana. Na tuna meza ya teba, namalizia tarehe 29 Msondo, miaka 60 ya Msondo, tuna meza ya teba. Hatukuweka meza ya teba kwa ujinga, tunajua kwamba tumemlalua mtu afu meza ya teba inakuwa tamu. Mwanangu njoo karibu.